Yetu ya fardhu, na sasa tunaendeleza ibada yetu iliyotukusanya hapa ambayo maalum kabisa inajulikana ni dua. Tumeonelea mahajati wetu hawa baada ya kutoka kwenye ibada kongwe ya hija, wametakasika kutokana na madhambi yao, wamekuwa weupe kama walivyozaliwa kutoka kwenye matumbo ya wazazi wao Subhanahu wa Ta'ala. Na watoto wadogo pia wao hawana dhambi. Kwa hiyo hao watu wakubwa waliopata ibada na wakawa wamefutiwa madhambi yao, wakichanganyika na hao watoto wadogo, tena wengine wakiwemo ni mayatima wasiokuwa na wazazi, wengine hawana baba wala mama, basi tukasema tuwaunganishe watu hao wa makundi mawili ili waweze kufanyia dua, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu sasa hivi kutokana na matukio yanayojitokeza katika jamii, watoto wetu kupotea, watoto wetu kuibiwa, watoto kuchinjwa, watoto kufanyiwa ukatili, watoto kutumikishwa. Ni mambo kadha wa kadha ambayo yamekabili jamii yetu, na hatuna budi kumlilia Allah tabaraka wa taala kuliko kukaa tukaangalia tu. Hakuna mwingine wa kumlilia bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malengo makubwa kabisa ya dua yetu ya leo ni kuwachukua mahajati wetu ambao wametakasika kutokana na madhambi, na siku 40 bado hazijaisha. Tunaambiwa haji akienda kufanya ibada anatakasika kutokana na madhambi yake mpaka siku 40 zikiisha, basi ndo kunakuwa na yani tunakuwa dua yake labda haiwezi kujibiwa, lakini masiku haya 40 hayajaisha, ni masiku mazuri ya kutakiana heri, kuombeana dua. Kwa hiyo tukaunganisha na watoto ili dua maalum ya kuwaombea watoto wetu, kujiombea sisi wenyewe, kumwombea rais wetu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu, pamoja na kuliombea taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo baada ya kumaliza ibada ya swala, tunaendelea na dua. Wataanza watoto wetu, watasoma dua. Wakimaliza mahajati wetu wapya, tutawapa nafasi, kila mmoja atatuombea dua. Wakimaliza basi watajitambulisha, tutapata na nasaha kidogo inshallah. Namkabidhi maiki mwendeshaji wa shughuli, ndugu yangu mke wangu dada Rahma Hajat, karibu sana.
Shukran. Tunaendelea na sehemu ya pili. Ndugu zangu, baada ya maneno mazuri ya mama yetu, tumwambie jazakillahu khaira. Tena tena, kwa kweli tunatakiwa tuige mfano. Mtoto mmoja tu inakuwa ni mtihani, lakini yeye anakaa na watoto. Mimi nimekaa naye hapa, naona namna gani anaishi na hawa watoto. Kabla sijamjua nilikuwa sifahamu, lakini nawaambieni, Mwenyezi Mungu akikuchagua na ukaipenda hiyo kazi, Mwenyezi Mungu anakupa uwezo wa kuliendesha lile jambo na linakuwa jambo zuri. Watoto wanatoka wazuri, watoto wanatoka wenye adabu, watoto wanatoka wenye elimu. Tumwambie mwalimu, Mwenyezi Mungu ampe umri wenye kheri na baraka nyingi. Ndugu zanguni, muda unaofuata, kipengele kinachofuata ni nasaha. Tumalize dua. Watoto, tafadhali tunaomba dua zenu ili muweze kutuombea sisi mama zenu wenye matatizo mbalimbali na mitihani mingi tunayo mama. Kila mtu atie nia yake kwa kupitia watoto ambao hawajafanya maasi. Sisi tuna maasi mengi ambayo tumezunguka nayo, hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa saa hii, huende ka saatul ijaba, Mwenyezi Mungu akatubalia maombi yetu haya tunayotaka kuyafanya. Watoto mpo?